Rais akisema hakuna kuandamana. Kwa hiyo imekuwa rais wa nchi ni kama ndio sheria, ndio katiba yenyewe. Lakini siasa za Kenya ziko tofauti sana. Waliwahi kupata hata na katiba mpya pale ambapo upinzani ulisimama kidete, hasa hasa huyu Raila Odinga baada ya kuanzisha Orange Democratic Movement. Kwa hiyo wenzetu wanafanikiwa, wenzetu wanaandamana, wenzetu hoja zinaingia. Kitu tu pekee ambacho labda naweza kusema kwamba Kenya wamefeli ni kwamba hawajawahi hata siku moja kufuata au hata kuiga na umoja wa vyama au muungano au maridhiano kama ambayo tulifanya sisi upande wa Zanzibar 2010 mpaka kuja 2015. Kwa kweli tulikuwa na umoja mzuri sana sana kabisa, na mpaka sasa hivi unaendelea, ingawaje kama ulivyosema ni legelege. Lakini kwa Kenya ni tofauti. Kenya wanaweza wakaungana leo, wakakubaliana leo, kesho wanavunjana kabisa. Tunazungumza aina ya miungano ya Kenya, aina ya jinsi ambavyo wanaweza wakaja pamoja, lakini pia wakasambaratishana. Huyu Raila Odinga mimi ninaona pamoja na nguvu alizonazo, pamoja na mambo mazuri aliyowahi kufanya katika ubinafsi umemtawala zaidi na kiu ya madaraka imekuwa kubwa sana. Tukumbuke pale alipokuwa anaungana na KANU 2002 na kupewa ukatibu mkuu wa chama cha KANU, Daniel Arap Moi akiwa bado ni rais, alikuwa ametoka kwenye mateso makubwa sana ya kufungwa chini ya huyo huyo Daniel Arap Moi. Wakati watu walikuwa wanatamani ang'olewe, Raila Odinga akajiunga naye. Lakini pale ambapo hakupitishwa kugombea urais, Moi akampiga chini, wanasema watu, akamweka mwingine. Raila akachukia, akaondoka, akaenda kuungana na Kibaki. Ndio hiyo NARC ambayo alikuwa alipita Kibaki, walikuwa wanaita Kibaki tosha. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye kwa kweli kwamba pale ambapo maslahi yake yametetereka, mara nyingi yuko tayari kukumbuka matapiki yake akayala kadha, yuko tayari kufuata alizosema hizi ni takataka akazifuata tena. Ni huyo huyo Raila Odinga kwenye kampeni za 2002 2022 akiwa na Azimio la Umoja, Kenya moja, Azimio la Umoja One Kenya, aliungana na Uhuru Kenyatta kwa kweli kuelezea ambayo hawafai watu umoja wa UDA Kenya Kwanza. Alipiga kampeni kwa kweli na hata hakukubali kwamba William Ruto ameshinda, pamoja na kwamba mahakama ilimthibitisha humo. Akaanza kampeni kali kweli kweli. Lakini Ruto alipoona mambo ni mabaya, alipomsogelea Raila Odinga chini kwa chini, wakaenda hata pamoja kwenda kuchunga ng'ombe Uganda kwa ghafla, kwa ghafla kabisa, bila kukiambia chama chake ODM, bila kuambia Gen Z. Watu walikuwa wanaandamana kufuata yeye, lakini kwa sababu rais alikuwa amekwenda kumshika yeye mwenyewe, akafuata ubinafsi wake, akaacha yale ambao walikuwa wanaandamana kwayo, kupunguza hali ngumu za maisha za Wakenya, vyakula kuweza kupungua bei, hata kuondoa na baadhi ya miswada bungeni kama mswada wa fedha. Huyu Raila Odinga anaonekana ubinafsi wake ni mkubwa, na ni mtu ambaye nafikiri katika maisha yake anaona kwamba bila kuwa na cheo chochote hawezi kuishi maisha yoyote, potelea mbali, hata kama atawatupa watu wengine mbali.
Lakini angalau kitu kimoja ambacho nadhani ninavyohisi mimi hamumtendei haki Raila, kila hatua ya kisiasa ambayo Kenya imepiga kutoka chaguzi za vyama vingi kuja katiba mpya kuja uhuru wa watu ambao hawakujieleza walionao na vitu kama hivyo, kila pahala kuna alama ya Raila Odinga. Vipi mnamvua na hadhi yake hii na heshima yake hii na alama yake hii kwamba yeye amekuwa mpambanaji wa kuyaleta yote haya katika kwa Wakenya, na mnamvisha tu guo la ubinafsi, la uroho wa madaraka, la ulafi? Kwa nini?
Niseme ukweli kwamba kwa jambo lolote alilolifanya alilifanya likiwa zuri na lengo zuri. Namna gani alikuwa anafanya, na pengine anafikiria anafanya kwa ajili ya Wakenya. Lakini pia tukimpa sifa Raila Odinga mwenyewe kama Raila, tutakuwa tunakosea, kwa sababu nyuma yake amekuwa na ufuasi mkubwa wa wananchi, amekuwa na ufuasi mkubwa wa umma.
Kwa hiyo badala ya kupata yeye mwenyewe sifa au credit kwa Kiingereza wanavyosema, tutakuwa tunakosea, kwa sababu watu wamemwaga damu, watu wamefungwa, watu wamepotea wakitetea demokrasia, wakitetea umoja wa kitaifa, wakitetea maisha bora. Ingawa yeye alikuwa kinara pale mbele, lakini ni umma ambao ulikuwa nyuma yake. Inashangaza pale ambapo ghafla huo umma anautelekeza, anageuka, anaenda kuungana na vitu vingine.
Naam.
Na Raila ni mtu mmoja wapo ambao tulitegemea hata 2022 kwa kweli labda angeweza kupata hata huo urais, lakini watu walikuwa wanaangalia alivyo kigeugeu. Hata huyu aliyepo Ruto alikuwa anamsema sana kwamba huyu sio wa kumwamini, ni kitendawili atageuka, huyu sio wa kumwamini kwa kweli, kwa sababu alikuwa anamwita huwa unapokuja nusu mkate anasahau yote, anaupokea anaudaka, na kwa kweli ameudaka. Lakini katika siasa zilizofanya, nadhani aliyefaidika na anaendelea kufaidika ni Ruto, kwa sababu baada ya kuparaganyika, kuachana na Gachagua, Gen Z kupamba moto, hakuwa na namna nyingine isipokwenda kumdaka Raila na kumwahidi kwamba atamsaidia kutafuta uwenyekiti wa Umoja wa Afrika, kamisheni ya Umoja wa Afrika au tunaita tume.
Naam, asante. Naam.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatanguliza zaidi ubinafsi kuliko umma unaofuata nyuma ambao wakati wowote anautelekeza.
Naam, asante na kushukuru sana Gwapo Mwakatobe kwa kutupa mchango wako na pia kutupa mfananisho baina ya maridhiano yanayotokezea nchini Kenya chini ya Raila Odinga na yale ambayo hutokezea nchini Tanzania. Narudi kwako Kadhara Saleh. Kadhara Korasi bado.
Ndio.
Nimemtupia swala hili Gwapo, na pia nitakutupia na wewe pia. Ni kwamba nahisi kama kwamba mnamdogosha sana Raila Odinga. Manake amesema Kennedy hapa, pamoja na yote hayo, zikija chaguzi ni shida kumshinda Raila zaidi ya kura 100,000 au kura 200,000 katika taifa ambalo lina milioni ya wapiga kura. Kwa hivyo pamoja na yote haya kuna umma nyuma yake ambao unamfuata. Kama mkono maridhiano wake na Moi ulikuwa usaliti, kama wake na Uhuru ulikuwa usaliti, wake na Ruto ulikuwa, Kibaki ulikuwa na usaliti. Kwa nini ikawa kila mara hao ambao mnasema anawasaliti ndio ambao ukija uchaguzi wanamuunga mkono? Hii haionyeshi kwamba yuko pamoja nao na wanamfahamu kwamba anachokifanya kwa ajili yao.
Kwanza kabisa nakubaliana na baadhi ya maoni ambayo ndugu yetu Gwapo hapa ameelezea kwamba kama Wakenya hatuwezi kumpokonya Raila haki yake kwamba alipoteza muda mrefu na akapata mateso mengi sana katika kupigania ukombozi wa Kenya, ukombozi wa mara pili na wa mara tatu, na hakuna mtu ambaye katika watu wachache walioteseka kama alivyoteseka Raila. Na lakini kiongozi haswa ambaye amepata bahati ya kupendwa sana na watu kama Raila huwa akitizama misimamo yake zamani, wakati wa shida fulani, wakati wa tokeo fulani, na mbeleni, msimamo wake umekuwa namna gani. Na Raila shida kubwa ni kwamba msimamo wake hubadilika mara kwa mara bila kujali maslaha ya Wakenya wala Jamhuri ya Kenya. Nipeane mfano mmoja kwamba ingawa Raila ameteseka sana, lakini hakuna kiongozi ambaye amependwa na watu na akapata support, akavutiwa bila watu kutarajia pesa kwake. Watu wachukulia hana pesa, ingawa Raila ako na mapesa chungu mzima aliorithi kwenye miradi na kampuni tangu wakati wa babake na siasa zake na mambo mengi kadha wa kadha. Amependwa sana na watu, lakini pia tusisahau lenye mwanzo lina mwisho. Raila wa juzi si wa leo. Raila saizi ni miaka 80 au zaidi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Raila na kupendwa vyovyote vile alivyopendwa na watu, mambo hubadilika. Tuje kwa mfano wa juzi wa hivi vita vya dhidi ya ufisadi vilosimamiwa na vijana wa kizazi kipya Gen Z. Inavyojulikana Kenya, chama na mtu ambaye anaweza kukabili ufisadi na dhulma na serikali ilikuwa ni Raila. Lakini hawa vijana walituonyesha kwamba wakati umebadilika. Walimwambia Raila, kaa kando, tuachie sisi wenyewe, hivi ni vita vyetu. Kwa hivyo hawa vijana na hii revolution yao imetufundisha sana kwamba Kenya yaweza kuendelea na imeanza kuendelea bila Raila.
Kenya bila Raila. Asante.
Bila Raila.
Naam, najua tunaelekea mwisho wa mazungumzo yetu, lakini pia ningependa kumpata tena hapa Kennedy Wandera na Gopu Makatobe angalau mara moja moja wakizungumza haya. Kennedy Wandera, wewe ni hilo kundi ambalo naweza kusema wewe ni mdogo wangu kwa chini ya umri wangu, na kwa hivyo hata kama huko Gen Z moja kwa moja, lakini huko mbali sana na Gen Z. Unadhani kauli ya Kadara Saleh kwamba Kenya bila Raila inawezekana ina uzito wote panapohusika yaliyoko mitaani hivi sasa kumhusu Raila?
Inawezekana, lakini tukisema inawezekana pia hatufai kupuuza mchango wake wa kuleta Kenya ambayo ipo kwa sasa, Kenya ambayo inaweza kujitegemea bila Raila. Amekuwa mpambanaji wa kweli, hasa mageuzi ambayo yanahitajika kikatiba, kimfumo na kiuongozi, kiutawala nchini Kenya. Na ni wachache tu ambao tunaweza wataja kwamba wapambanaji wa jadi wa zama hizo kwa sasa bado ana nguvu kama za Odinga. Amekuwa mhimili katika siasa za Kenya miaka hiyo yote, na mchango wake ni mkubwa sana, hasa vile vile kuendeleza mfumo wa kisheria nchini Kenya, hasa mabadiliko ya uchaguzi kupitia katiba ya Kenya, kuwako na juhudi za watu kusimamia mihimili inayohitajika katika utoaji wa haki kwa wananchi, kufikia haki katika mahakama na kadhalika. Kwa hivyo mchango wake umekuwa mkubwa sana, lakini tunaposema kwamba sasa Kenya inaweza kusonga mbele bila Odinga, ni kweli, kwa sababu amekuwa mpambanaji wa kweli, na kwa kweli taifa linafaa kusonga mbele hata ikiwa hata kuwepo. Lakini nieleze kwamba ulipouliza swali la awali kwamba mbona hatutambui mchango wake, mchango wake upo na hilo haliwezi kufutika.
Oh, simu ya Wandera imekatika. Haya.
Niongezea kidogo kwa vile Wandera, hatumpokonyi Raila dori aliyocheza, jukumu alilolifanya kuifanya Kenya tuwe na uhuru ambao twajivunia leo, tuweza kusema tutakalo na kufanya tutakavyo.
Naam.
Kusema kweli, opposition, upinzani ni chombo muhimu sana katika dola yoyote. Kwa hivyo tukikosa upinzani huwa ni hasara kubwa kwenye nchi. Kabla hatujaenda kwa mtu mwingine, nataka kuongeza nukta moja hapa, nayo ni kwamba Raila, sababu kubwa kwamba amekuwa yeye ndiye anatafutwa kwenye handshake ni kwamba tangu wakati handshake ya kwanza ya Moi na mpaka sasa amekataa chama chake kuvunjwa au kumezwa na chama cha muungano. Kwa hiyo kukitokea shida yoyote, yeye na watu wake hubaki huru. Okay. Nikimalizia, hali tulionayo ya sasa Kenya ya ufisadi, uporaji mali, watu kupotezwa, vijana kuuawa na hali ya kuzorota kwa uchumi, ingawa serikali tawala ndio responsible, serikali zilizotangulia zilichangia katika uchumi kuwa hali hii, lakini nikimalizia nasema kwamba tulivyo sasa, adui mkubwa wa demokrasia na kuzorota kwa maadili katika serikali ya Kenya wakati wa Ruto na haswa kipindi cha pili ya miaka 5 ya wakati wa Uhuru ni Raila Odinga na chama chake cha ODM. Kwa hivyo narejelea, adui mkubwa leo hii wa uzorotaji, kuharibiwa mali ya umma si Ruto peke yake, ni Raila na chama chake ndiyo maadui wakubwa wa demokrasia, na Raila na chama chake vile vile ndio maadui wakubwa wa shida ambazo ziko Kenya, kwa sababu ya kukubali kila mara kushikana na kuwa na handshake na watu ambao lau si hii handshake wangeling'olewa katika mamlaka. Leo hii Ruto asifiwa na viongozi mbalimbali kwamba ni kama yule mgonjwa ambaye yuko ICU, yuko kwenye life support, lakini kwa sababu ya Raila na ubinafsi wake na mambo kama hayo, ndio Ruto ataendelea kutawala, amalize huu muhula pengine na mwingine. Kwa hivyo kulingana na mimi, adui mkubwa wa demokrasia Kenya miaka 10 iliyopita ni Raila Odinga na chama chake.
Naam. Naam, bila shaka ni jambo la mjadala mpya hilo, na bila shaka pengine tupata muda siku moja kuja kulijadili nawe Kadhara Saleh na wenzetu hapa. Lakini kauli ya mwisho kabisa kutoka kwako Gopa Mwakatobe, dakika moja tu tafadhali, dakika moja tu. Umetueleza mlinganisho ulio baina ya Kenya na Tanzania katika swala la maridhiano ya kisiasa. Swali langu kwa la kumalizia ni kwamba je, kwa hivyo Tanzania wana kipi cha kujifunza kutoka Kenya?
Tunayo ya kujifunza mengi kutoka Kenya, kama ambavyo wao
Moja tu naomba moja tu, moja malizika, naomba moja tu.
moja ni kwamba kuna uhuru mkubwa sana wa kufanya siasa sawasawa na sheria zinavyoruhusu, wakati huku sisi tunafanya siasa kulingana na utashi wa mtu, hasa rais, kama ambavyo Magufuli aliwahi kusema hakuna maandamano, ingawaje katiba inaruhusu na aliapa kulinda, na kweli maandamano yakasimama. Amekuja mwingine anasifiwa kwa kuyaruhusu maandamano, wakati maandamano hayaruhusiwi na rais. Maandamano si utashi wa mtu yeyote yule, maandamano ni haki ya kisheria. Kwa hiyo bahati mbaya kwetu sisi kwamba mtu rais mwenye mamlaka makubwa amegeuka kuwa ile sheria, wakati angalau wenzetu Kenya wanafuata sheria.
Kwa hivyo nimekuelewa.
Lakini tunachowashinda wao kwamba angalau sisi tuna umoja wa kitaifa, wao wana makabila, ubinafsi, maeneo na pengine tamaa kubwa ya madaraka pasipo kuwaachia wengine.
Na mpenzi msikilizaji, maoni mbele ya meza duara leo hii yamejadili maridhiano ya kisiasa nchini Kenya. Kwa mara ya nne, Raila Odinga, kiongozi wa upinzani, amenyoosha mkono maridhiano kwa mpinzani wake mkubwa wa kisiasa, rais wa sasa William Ruto. Huko nyuma alifanya na aliyekuwa rais marehemu Daniel Arap Moi, kisha aliyekuwa rais pia Mwai Kibaki marehemu, na kisha Uhuru Kenyatta, na sasa amefanya tena haya haya pia na huyu aliyeko madarakani William Ruto. Tumeangalia kuhusu taswira ya kisiasa ya Kenya chini ya maridhiano ya kisiasa ambayo pia ni chini ya Raila Odinga. Nashukuru wachangiaji wetu hapa Gopa Mwakatobe ambaye amezimute hapo, Kadhara Saleh akiwa hapa nchini Ujerumani mjini Berlin, na pia Kendo Ndera ambaye simu yake ilikatika, lakini alizungumzia kuhusu mtazamo wa vijana pamoja na yanayojiri katika mitaa ya Kenya hivi sasa, wakati nchi itayarisha kuona matokeo ya hicho kinachoitwa handshake, mkono wa maridhiano mwingine kutoka kwa Raila Odinga kwenda kwa watawala. Naitwa Mohamed Khelef na kwaherini hadi mara nyingine.